Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize bwana na Ibraah wameingia katika mjadala pia huko mitandaoni. Ni kwamba watu wengi sana wamekuwa wakimzungumzia sana Harmonize pamoja na kijana wake Ibraah. Nadhani hii pia sisi hapa Trend TV bwana tumeshaizungumzia mara kadhaa kutokana na issue ambayo imekuwa ikiendelea huko mitandaoni, na tumekuwa tukifuatilia career ya Ibraah kwa muda mrefu kidogo, ni takriban miezi 8 hivi, almost mwaka. Umeona Ibraah amekuwa yuko kimya, na sababu ambayo Ibraah alikuwa yuko kimya haikuwekwa wazi, imekuja kuwekwa wazi hivi karibuni tu, ambapo Harmonize alisema kwamba sababu ambayo imefanya Ibraah amekuwa kimya ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna vitu ambavyo katika social media platforms zake kama vile nazungumzia social media platform zile za streaming platform pamoja na YouTube, kidogo kulikuwa kuna matatizo, kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale katika swala zima la mauzo ya kazi za Ibraah. Kwa hiyo ilipelekea Ibraah kutokutoa kazi kwa wakati. Hivyo basi kijana alikuwa benchi kwa muda wa zaidi ya mwaka. Umeona? Almost mwaka, sorry. Almost mwaka mzima kijana alikuwa yuko benchi, yani alikuwa kimya. Lakini at the end of the day bwana, finally amekuja ametoa ngoma hivi karibuni. Umeona? Na ngoma ya Ibraah bwana ni moja kati ni ngoma ambayo of course sio mbaya. Lakini haijapata airtime ya kutosha, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana sasa waibue mjadala huko mitandaoni upya kwamba Ibraah bwana, imekuwaje sasa ametoa ngoma hivi karibuni na ngoma haijapata airtime ya kutosha, na ukizingatia hii ngoma imefichwa kabisa kutokana na kwamba ngoma inaitwa Hapa by the way. Sasa hii ngoma imefichwa kabisa kutokana na kwamba huku upande wa pili bwana ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wameachia ngoma inaitwa Amen. Kwa hiyo hapa ni Amen na Chapati ya Zuchu. Huku ngoma ya Ibraah inaitwa Hapa, watu hawana habari nayo, wameipotezea kabisa mazima. Sasa hii bwana imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kidogo vinahuzunisha kwa namna moja au nyingine, na ukizingatia kwamba Harmonize naye ndo mtu ambaye anategemewa na Ibraah kwenye swala zima la kupromote kazi zake, kuhakikisha kwamba anampambania kwa sababu ndo msanii wake pale Konde Gang, au vipi bwana? Na ukizingatia kwamba Ibraah bwana pale Konde Gang na wapo wasanii wawili tu, yeye na Harmonize. Hapo zamani walikuwa wengi, unaweza kusema kwamba cycle ilikuwa yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni, ni kwamba watu wengi sana bwana wanamhurumia kijana Ibraah kutokana na kwamba tokea alivyorudi kwenye game baada ya muda mrefu sana kuwa kimya, ni kwamba ujio wake umekuwa hauna kishindo kabisa. Maana walikuwa wanamtegemea sana Harmonize kama nilivyokuambia hapo awali bwana, walikuwa wasanii wengi sana pale Konde Gang. Kwa hiyo cycle ya kuwapushi ilikuwa kidogo ni ngumu yani. Umeona? Lakini sasa hivi wabaki wawili wanaweza wakawa wanaachia ngoma almost kila wiki, lakini mambo hayajawa hivyo kwa upande wa Ibraah, amekuwa kimya, alafu alivyokuja kuachia ngoma watu walidhania kwamba itakuwa ni ngoma ambayo itapewa nafasi kubwa sana ya kupromote na nini, lakini promotion imekuwa very low. Harmonize ameiposti mara moja tu, kila mtu akaendelea na mambo yake. Ibraah ngoma haijaenda popote kiukweli, ngoma imebuma. Na ukiangalia upande wa pili huku Harmonize anampromote msanii kutoka Uganda yule mwenye mshepu anaitwa Laika Music, kitu ambacho watu wanashangaa kwamba inakuwaje sasa Konde Boy bwana anampromote msanii kutoka Uganda, mwanadada yule, kuna nini hasa? Kwa nini asimpromote kijana wake hapa wa Tanzania, kijana ambaye yuko katika lebo yake ya Konde Gang? Ina maana kwamba kuna ugomvi, Ibraah anatakiwa kujitoa au vipi? Kwa sababu hata Ibraah mwenyewe pia ameanza kuhinti kwamba anapitia wakati mgumu sana sasa hivi kwenye mziki wake, na hii inamaanisha kwamba labda kuna vitu ambavyo vinaendelea pale Konde Gang ambavyo viko chini ya carpet, kijana anakabiliana navyo. So ni issue ambayo kiukweli imesikitisha na watu wengi sana wameanza kuifuatilia kwa ukaribu, yani wameipa nafasi ya kuifuatilia kwa ukaribu sana, kwa sababu Ibraah anaonekana hali ni tete kwenye swala zima la upande wa mziki kwa ujumla. Yani hata ukimwangalia tu unaona kabisa kwamba yuko very stressed up na haya mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni, maana amefanya interview na media za online, then amefanya interview Clouds. Baada ya hapo tunaona kimya, ngoma bado haina potential. Video of course tuliona akiwa yuko behind the scene anafanya video, lakini still bado hatujui, ngoja tusikilizie hiyo video ikitoka itakuwaje. Lakini mpaka sasa hivi bwana, tumepita huko mitandaoni tumekuta kwamba audio vision ya wimbo wake huo wa Hapa una siku 7, yani wiki, lakini ina views 195,000. Umeona? Ngoma ina siku 7, views 195,000. Lakini sio kitu cha kawaida sana kwa msanii kama Ibraah kwa kipindi kile. Ukiangalia na sasa hivi mambo yamekuwa very tofauti, lakini ngoma hiyo pia imetupwa mbali kidogo kwenye upande wa trending, japokuwa imekaa kwa muda mrefu sana, lakini bado iko trending, imetupwa kidogo.
Iko namba 12 by the way huko YouTube. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna page tofauti tofauti bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hii situation ambayo inamkabili Ibraah pale Konde Gang. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba ujio wa Ibraah baada ya ukimya wa muda mrefu haujashtua, hapati support ya kutosha kutoka kwa Harmonize. Umeona bwana? Hiyo ndo issue ambayo sasa hivi watu wanaijadili huko mitandaoni kwamba Ibraah bwana amekuwa kimya kwa muda mrefu na watu walikuwa na expect kwamba kurudi kwake atafanya kitu kikubwa, lakini mambo hayajawa hivyo. Na hata Bikubanga tunakumbuka juzi hapa alizungumza ili swala akasema kwamba issue ambayo Harmonize yuko vizuri kwenye vitu vingi, lakini kwenye swala zima la kumanage label bado. Umeona, katika swala zima la kupromote wasanii bado. Ndio maana amefukuza wasanii na kuna wengine wamejitoa kutokana na kwamba wameona kabisa kwamba hapa tuna mbwanda. Umeona bwana. So Ibraah ameng'ang'ana, maskini ya Mungu, ndo hivyo anakutana na hivi vitu ambavyo sasa hivi imekuwa kama fedhea huko mtandaoni. Watu wanasema kwamba promotion ni ndogo, ngoma haijafika popote. So kuna page hapa ameelezea hapa chini katika caption wameandika kwamba baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, msanii wa mziki wa Bongo Flava Ibraah kutoka Konde Gang amerejea na kuachia kazi yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Hapa. Licha ya kufanya media tour, lakini mapokezi yake hayajakuwa makubwa kwa wadau wengi wa mziki kama vile walivyokuwa wanatarajia. Pengine ujio huu wa Ibraah ulikuwa unahitaji promotion zaidi. Hii tunaiona kutoka kwa CEO wa record label yake ambaye ni Harmonize, ambapo mpaka sasa hivi hajaposti chochote kuhusiana na wimbo huo kwenye news feed katika akaunti yake ya Instagram. Baada yake aliposti tu Insta story na kuendelea na mambo mengine. Umeona bwana. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. So ni kwamba Ibraah bwana sasa hivi yuko katika wakati mgumu kweli kweli. Harmonize bwana of course amepromote tu kupitia Insta story pale, alafu akabounce akaendelea na michongo mingine. Lakini kwa mujibu wa Bikubanga anasema kwamba kipindi ambapo Harmonize anafanya pool party bwana, ndio angetumia ile ile nafasi kumpromote Ibraah kwamba anarudi kwenye game na ana ngoma mpya ambayo inakuja, lakini haikuwa hivyo. Umeona Harmonize amefanya tu pool party, mambo mengine yakaendelea. Sasa Ibraah amekuja kuachia ngoma, imeachiwa tu, tunaweza kusema kwamba kiholela. Na hiki kitu sio tu kwamba kwa Ibraah, hata Harmonize mwenyewe pia huaga anaachiaga albamu hivi hivi Instagram, anaachia tu Insta live kule, anaruka Insta live, anasikiliza pale, imeisha hiyo, mambo mengine yanaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, unahisi kwamba kuna nini kinaendelea? Ibraah anaanza kufanyiwa figisu aondoke Konde Gang. Ibraah hatakiwi pale, ndo maana hapatiwi potential katika upande wa promotion na kazi, tunaona mara asitoe kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo. Unahisi mpaka Ibraah anasema kwamba yuko katika wakati mgumu sana katika career yake ya muziki kwa sasa. Unahisi nini ambacho kinaendelea bwana? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.